Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV. Leo ni siku nyingine tena niko na mwenzangu Hamis Hassan bin Tigo. Yes, na leo tunakuja kufanya recap ya ngoma ambayo imeachiwa na msanii Otto Music ambayo inaitwa Ndoa akimshirikisha Gasper Boy. Na kwa sababu ya umbali wa kutokuishi sehemu moja mimi na mwenzangu, yes, vipindi vyetu vyote vinafanyika upande wa online. Nakaa upande na yeye anakaa upande huo. Yes, habari za saa hizi ndugu yangu, uko poa?
Ya, niko poa, sijui hali yako pia huko.
Sisi tuko poa salama. Yes, kama nilivyotangulia kusema leo tunakuja kuipitia ngoma ya Otto Music pamoja na Gasper Boy, ngoma ambayo inaitwa Ndoa. Yes, ilikuwa Friday, video imeachiwa rasmi kabisa direct, hakuachia audio no, aliachia direct video. Yes, tunakuja kuipitia kutokana na video ilivyo, iko namna gani. Bila kusahau director ni Abi Nabil. Kwa upande wako nianze na wewe zaidi, ulivyoitazama ngoma, ulivyoisikiliza audio yenyewe, yeah, una kipi cha kwa kuitazama kiundani zaidi, kwa kuichambua ngoma hiyo kwa upande wako, umeona uzuri wake ni upi na ubaya wake ni upi?
Ya, asante sana ndugu Didas. Kwanza nianze kwa kupongeza director A na Bill ambaye huyu tena pia ni msanii anakuwaga naimba na anakuwaga ni director pia.
Yeah.
Anakuwa na mwendelezo wa kuendelea kutoa kazi nzuri. Amedirect nyimbo nyingi sana za wasanii wenzake, hata nyimbo za Martin Classic, Chidi Boy, yeye ndo huwa anazifanya. Kwa hiyo amekuwa anafanya kazi kwa muda mrefu sana na kutoa kazi nzuri sana. Pia moja kati ya collaboration ambazo hatutakuja kuzisahau kwenye tasnia yetu ya burudani hapa Marekani, hasa hasa huu mwaka ni hii hapa. Kwa sababu gani Didas? Ni muunganiko wa wasanii wakubwa ambao tunawatazama sasa hivi.
Mhm.
Ukimzungumzia msanii kama Gasper ndo kutokana na trending ndo kama msanii namba moja kwa sasa hivi, kwa sababu anakikimbiza. Kuna wengine watu wanapenda kuona, yani mtu anakuja tu kwenye nyimbo ile ajue Gasper ameimba nini. Ya, ni msanii wa aina hiyo kwa sasa hivi, anapendwa sana na mashabiki wengi sana. Na pia kwenye upande wa Otto Music, huyu ni msanii ambaye ni full package ndugu yangu. Huyu ndo full package kwa maana gani? Huyu Otto Music ni msanii ambaye anaweza akapiga staili zote za mziki unaojua. Kwa hiyo ni full package, anaweza akakuimbia gospel, anaweza akakuimbia. Ikumbukwe ngoma yake ya Bongwa ilichukua tuzo ya Dafesta huu mwaka kwa maana ya kuwa nyimbo bora ya asili. Kwa hiyo unaona ni msanii ambaye anaweza akabadilika kutokana na soko yoyote.
Yeah.
Hawa ndio wale wasanii, hizi ndio zile level za kina Christian Bella. Hawa ni wasanii ambao wana focus sana, alafu jamaa ana njaa sana ya mafanikio kwenye muziki. Ni wajamaa ambao walienda kuwasu sana Dar es Salaam, kuimba kwenye maklab, kwenye nini. Kwa hiyo yeye kupata nafasi ya kuja huku Marekani aliona kama dunia imefunguliwa. Imagine sasa hivi ana studio yake kama hivyo, ba director wako karibu, kuna director Happy, kuna director huyo wa A na B. Utaona ni jinsi gani wanatumia muda mwingi kwa kutengeneza kazi zilio nzuri na zilio bora. Kwa hiyo hii ni collaboration ambayo ni kubwa sana kwa sasa hivi na itasikilizwa na inaenda sasa hivi iko na 4K ndani ya siku moja. Ni miamba miwili ambayo imekuja kuthibitisha kama mziki upo, tunajua na ni kweli wanafanya kazi nzuri sana, yaani hauwezi ukawatofautisha na wasanii wengine ambao wanajua. Ndio naweza nikazungumzia kwenye collaboration, collaboration kubwa, ngoma ni kali, kama audio unavyojieleza, alikuwa na mtoto ambaye walikuwa naye, kwa maana kwamba alikuwa na mwanamke ambaye walitoka naye utotoni, wamekuwa sasa. Kwa hiyo anapenda muoe nini, asimuache, si unajua zile, anamuimbia, anamwambia maneno mazuri ya kuendelea kuwa na imani naye.
Yeah.
Alafu kijana Gasper kwenye verse ya pili kama kawaida ameua. Ingawa brother, nilifikiriaga kuja Marekani ndo kuelewa Kiingereza, maana hiki Kiingereza kia bwana mdogo kiko kinanipita hapa juu. Unajua Kiingereza kia ujanja ujanja, lakini kuna maneno
Kina mauzui ya Kinigeria. Sasa sijui alijifunza wapi kuongea Kinigeria huyo kijana.
yeah, ana ile miondoko ya Afrobeat which is good, yani ana ladha yake hiyo, na tuseme yeye ndo mtu wa kwanza kuibua hiyo ladha kwa sisi community yetu, na ndo maana kinamfanya kuwa kwenye rank ya namba 1, namba 2, aidha tuseme top 5 ya wasanii ambao wanafanya kazi nzuri na ambao wanaangaliwa sana kwa sasa hivi, hasa hasa mwaka wa 2020 na 24 amechukua tuzo tatu mfululizo.
Yeah.
Ndo msanii tokea The Festa ianze, yeye ndo msanii wa kwanza kufanya hivyo, kuchukua best performer, best newcomer na kuchukua song of the year. So ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi, na tutegemee mambo makubwa sana kutoka kwa ndugu Gasper all the way kutoka pale KC, Kansas City, Missouri. Kwa uchache kwa upande wangu naweza nikazungumzia hiyo video ya Auto Music featuring Gasper.
Yeah, upande wangu kuhusu audio ni nzuri, audio ni kali. Kama ulivyosema inazungumzia mtu alikuwa na mtu wake au kwenye mahusiano, inatakiwa ndoa sasa. Kama Auto Music alivyosema na mpromise, inatakiwa ni kuoa uingie kwenye ndoa.
Yeah.
Kwa vesi ya Auto Music, vesi ni nzuri sana, ameimba poa, lakini ngoma kuna kitu ambacho nimegundua kutokana na vesi uimbaji wa Gasper Boy.
Naam. Yep.
Uimbaji wa Gasper, na kama ulivyosema, ana uimbaji wake wa aina yake kiasi fulani hivi ambao kidogo ukiumatch kwenye miondoko mingine ni kama anajitenga yeye kama yeye, unaona.
Naam. Naam.
Ukisikiliza kiitikio cha ngoma hii ni kama kilikuwa kina force kiendane na muondoko wa Gasper, uimbaji wa Gasper.
Naam.
Yes, umesema Auto Music ni full package, miondoko yote anaweza kapita nayo, lakini uimbaji asilimia kubwa wa Auto Music tunaofahamu ni uimbaji ambao unachangamuka au kama uchangamuki kivo unakuja afu unakataa.
Yeah. Naam. Wabolingo. Yeah.
Lakini ndo maana nimesema ukisikiliza kiitikio cha hii ngoma kilikuwa kinaenda kule kwa Gasper, kule ambako Gasper anapopataka zaidi.
Yeah.
So kwa hiyo hii ngoma ni kama ina mazingira mbili tofauti.
Naam.
Kwenye vesi ya Auto Music ina rhythm yake, na kwenye vesi ya taratibu ya kwenye vesi ya Gasper Boy inaendana na uimbaji wake, kwa sababu ni ile Afrobeat ambayo inaenda upande wa Kinigeria zaidi, ule uimbaji wa anasemaje, uimbaji wa kimakato makato, yani kama ndio ulivyosema Kiingereza kieleweki, yani kimechanganywa changanywa, yani anaimba kimkato mkato, maneno hayafiki mwisho, unaona?
Ile ya taratibu kwa mbali hivi, ile ya kukimbiza hivi, Afrobeat. Kuna msamani nisikukatikize. Kuna siku kama nahisi ni wewe uliwahi kuniambia na nikakubaliana na wewe, na ndio ukweli kwamba mziki ni vyombo na sauti vikichanganywa. Ndio maana kule Kongo kuna msanii ni bubu. Kwa hiyo unaona, eh? Kwa hiyo yani bro, burudani ni burudani, haijalishi unaelewa uelewi, ni mwendo wa
Yeah. Hauelewi mradi muondoko vibe nini, basi maisha yanaenda.
vibe, kitu kinaenda hewani ya.
Yeah. Yes, ndo maana nilikuwa nimesema kwamba huu wimbo na mazingira mawili. Kama uimbaji wa Otto ni wa utaratibu, kwenye verse ya Gasper ngoma ni kama imechenjiwa fulani hivi, imebadilika fulani kwa sababu iendane na gisa anavyoimba siku zote.
Naam, ndio
Upande wa video iko poa kwa mazingira ambayo tuko nayo iko poa, japokuwa inatakiwa tuongeze bidii, video zetu ziwe na vitu vingi, kwa sababu tukisema tunafanya kitu ili tujitafute kimataifa, pia hata madirector wanatakiwa wao wana creativity zianze kuwa nyingi sana kwenye video zao, sio tu kwa sababu tuende kwenye hoteli tushuti, Gasper kaa hapo na bebi wako, au tusimame mahali na tuwe na ubunifu zaidi sana.
nyingi yani.
Naongelea upande wa director, unaona, tuwe tunaongeza vitunguu kwenye hizo video, Zinakuza level ya video, zinakuza level ya director.
Mhm.
No, tusio tu watu wa kuishiwa, tusio watu wa kusema tutaenda shuti tunahitaji nyumba au tuna shuti mtaa fulani au tuna shuti mazingira ya kitanda. Alafu naona Gasper anapenda mazingira ya kitandani sana. Eh?
Sina anaimbia watoto.
Video zake nyingi ukiangalia hata zenye ameimba peke yake, mazingira ya kitandani ni kitu ambacho labda ni kitu cha ndo silaha yake kubwa sana yani.
Bembe boy, mtoto wa totos,
Mtoto wa toto anapenda toto sana.
mambo ya bedi kitanda.
Ni hatari. Yeah, ni hatari sana.
Yeah,
So Gasper naona anapenda mazingira ya kitandani sana. Kwa hiyo sasa madirector inatakiwa waongeze ubunifu. Kuna vitu ambavyo vikifanyika kwenye video kama hivyo vitunguu nini na nini, vinasaidia video kukua zaidi. Inasaidia video watu kuenjoy kuitazama yani.
kuongeza ladha ya mvuto.
Yeah. Anyway, next time nadhani director atazingatia, ataweka utundu ndani, so hiyo itasaidia zaidi tuwe tunapata video ambazo ukitazama tena unatamani utazame tena, ukitazama tena unatamani utazame tena.
Naam,
Na ambacho cha kuongezea hapo kwenye video zinatakiwa ziwe naongezwa sine nyingi sana. Unaona, zisianze kuwa tena kama video za kawaida, iwe movie.
naam,
Unasikia, iwe movie, yani iko full package.
naam,
So hicho ni kitu ambacho wasanii madirector wakizingatia wanaweza wakasaidia industry kupata thamani, na hicho ndo waga tunachokiangalia zaidi. Vitu vyetu vichukuliwe kwa thamani kubwa. Unaona, tusiwe tunatolea tu mifano kwa watu wa pembeni, tuwe tunatolea mifano kwa hao wasanii wetu. Unaona, so video kali, audio kali na inafanya vizuri, imepokelewa vizuri sasa hivi kama ilivyosema ina 4K kwa siku moja.
kwetu ya
Ni kitu kizuri, ni hatua kubwa, sio rahisi kwa sababu ni viewers wengi sana.
kubwa sana.
Kwa hiyo ni swala la kingine ambacho tunaweza wakumbusha wasanii waongeze tu ile nguvu ya promotion, waongeze nguvu ya promote vitu vyao, waongeze nguvu, tusiishie tu kwa kushare tu na share malinki basi, au kwa wale watatu wawili wanafanya challenge.
Naam, naam,
Hapana, we msanii kama msanii uwe na njaa ya kitu chako kiendelee kupiga hatua, usirizike na matokeo. Inatakiwa tufike level ya kupata hata dakika, ngoma imetoka tu dakika 30, ishapiga 4K, ishapiga 10K. Hicho ndo kitu ambacho kinaweza kikakuza industry. Tusirizike na viewers tunaowapata. Kwa hiyo wasanii wetu wawe na mbinu na idea mbalimbali za kufanya promotion, na tusiishie tu hapa.
naam,
Kazi zetu ni nzuri, zinaweza zikatazamwa na watu tofauti tofauti duniani. Unaona, tuendelee kujisogeza kutafuta soko nyingine ambayo itasababisha nini?
naam, naam.
Huu ni kama saa ushauri na wapa, ambayo itasababisha ngoma zetu zitazamwe na watu hata wa mbali mbali Afrika. Kwani kama Gasper Boy ngoma zake kabisa, hizo ngoma zake wakizipiga Nigeria, hakuna anayeuliza kwamba huyu naye anatokea nchi gani.
Ah,
Moja kwa moja watafeel huyu ni Mnigeria, inatakiwa tumfahamu ni nani.
ni wa kwetu ya.
Unaona? Sasa tutafikaje kule Nigeria bila nani kujiongeza?
Ndio, ndio.
Ndio hiyo promotion, waongeze nguvu za promotion, watafute njia za kutoboa abo wasanii na timu zao watafute njia za kufika, so hiyo itatusaidia zaidi. So kuhusiana na ngoma iko poa na inatakiwa kuiwekea nguvu sana yenyewe kusogea zaidi.
Naam.
Upande wa makasoro, kasoro ni chache sana, kama upungufu wa malocation ya kasoro ni chache sana, hakuna ubunifu, japokuwa ni ngoma ambayo inahitaji vitu vingi ili kuiweka video iwe kali zaidi. Yeah, so ni mambo madogo madogo, sio hata jambo la kubezi sana. Yeah. Kwa hiyo uimbaji nao ngoma imekaa imetulia, na kikubwa tu ngoma itaenda na mashabiki waendelee tu kusupport mambo kama hayo. Labda una cha kuongezea.
Ya, cha kuongezea kama nilivyosema, huyu msanii Auto ni full package, kwa maana kwamba anaweza kabadilika selo beat, selo mazingira, selo washabiki, selo nchi yenye ataenda. Anaweza akakupigia seben, anaweza akakuimbia kwaya, anaweza akakupigia singeli, anaweza akakupigia seben, rumba. Kwa hiyo ni full package, ni wale wasanii, yani hawa ndo wana muziki, ndo wale wasanii ambao walikuwa wanaenda kwenye mazoezi. Hivi ushawahi kuona wasanii wanaenda kwenye mazoezi ya muziki, wanapiga madrum, wanapiga vidari, wanaimba live performance? Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa sana kwa msanii wetu pendwa sasa hivi Auto Music, ambaye aisha kuwa na experience sana ya muda mrefu. Labda watu walikuwa wamfuatilia, lakini alianza muziki kitambo sana, aliaso sana. Ndo wale ambao waliendaga Dar es Salaam wakuwa wanajiunga jiunga kwenye magrupu kama Malaika Music Band, ndo zile bendi ambazo zilikuwa zinagongaga kwenye maklabu kule Dar es Salaam. Kwa hiyo ana experience ya muda mrefu sana na alikuwa kwenye industry anaangalia jinsi gani soko ya mziki itaenda, na hata kipindi alipata nafasi ya kuja Marekani alikuwa anajua hii opportunity ambayo naipata lazima niitendee haki, na ndio maana yeye ujio wake unakuja kuleta mabadiliko sana kwenye mziki wetu. Anajua mashabiki wanataka nini. Angalia gisi iko na use, anatumia lugha tatu, anatumia Kibembe, anatumia Kiingereza, anatumia na Kiswahili. Unaona jinsi gani anateka hisia za mashabiki wote. Kama we ni Mbembe una enjoy na kile kipande cha Kibembe, kama we ni Mswahili una enjoy na kipande cha Kiswahili, kama we ni Angle, alafu tena anapiga na Kifaransa na Kilingala. Kwa hiyo huyu jamaa brother ni msanii ambaye tutamwangalia kwa jicho lingine, kwa sababu ataleta ni mapinduzi. Tena bahati nzuri amekuja kuungana na Gasper ambaye ndo the talk of the town. Yani ukimuunganisha Gasper kwenye nyimbo yako brother, unaenda mjini, kwa sababu naye pia ameleta mapinduzi makubwa sana. Na nisikufichi brother, niko nafuatilia mambo kwenye mitandao na kwenye sehemu zote ambazo niko naenda, huyu bwana mdogo Gasper amekuja kuleta hisia tofauti. Unakumbuka kile kipindi tukasema eti bwana mdogo ule dogo mwenye ndaga Dar es Salaam,
Ya Fonda.
yani ya founder, yani tunza anaenda kufungua soko, anaenda kuaminisha jamii yetu kama wale ambao walikuwa wanasema muziki wa Marekani umekufa, kama tupo, okay, tupo na tutaleta kazi nzuri. Huu ndo muziki unaona. Na wale wengine wasanii wote wanasema bwana udogo mbona moto wake unaunguza, yani atawaunguza sana huyu dogo Gasper. Cha muhimu tu awe na nidhamu, management yake awe na nidhamu, asivimbe. Najua maarufu bwana unakujaga na pepo pepo, awe humble, yeah, awe humble. Haina mashabiki ambao anao wanapendaga vitu ya humble humble, just cool. Ukimalizana na sisi Wabembe tutakupa tiketi ya kwenda kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo ishi na sisi vizuri, ishi na media vizuri, usivimbie watangazaji, usivimbie mashabiki. Sijui kama ushawahi kuwavimbia, nasema kwa sababu uko kwenye level ya juu sasa hivi, bwana mdogo Gasper, ambao utakuwa na vishawishi vingi sana. Lazima ukuwe humble, kuwa na watu wazuri wenye watakaa pembeni yako, watakushauri mambo mazuri ya kimaendeleo, kama gisi ndugu Didas TV, Aiza Didas wau alivyosema, tafuteni soko, ongezeni promotion. Kama hivyo mngetafutaga gisi mnaweza mkapenetrate mziki wenu kule Nigeria, mkatengeneza. Sasa hivi vitu ni rahisi brother Didas, unaweza ukatengeneza mazingira na wa DJs wa kule, nani DJs mkali kule Nigeria, unasakasaka hivyo, unatumatuma malinki nini ngoma zetu.
Yeah. Nafanya mchakato mrefu sana.
Yeah, mchakato mrefu sana, kwa hiyo sio rahisi mpaka kutoboa. Kwa hiyo Gasper ni msanii ambaye ameleta mabadiliko makubwa sana na mapinduzi. Wasanii wengine wajipange sana, huu moto hautokuja kuzima sasa hivi.